Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Bi Ndiro. Kama unaangalia Snake Boy, huyu ndo anajua siri zote za Snake Boy. Vyote unavyoviona mle ndani. Huyu hapa ndo Chazi, huyu ndo anajua, huyu ndo mtetezi. Tuseme kwa kifupi ni kama mama au wewe mwenyewe unajihitaji.
Ndiyo mimi mama yake, lakini ananiita bibi.
Akuita bibi. Okay, mle wewe kwenye Snake Boy unacheza kama nani?
Mimi ni mkunga wa jadi.
Okay, mkunga wa jadi. Na kwa kawaida ni mkunga au ni mkunga tu katika uigizaji?
Hata huko nyumbani imekuwa kama bahati tu. Hata nikiwa bado mdogo. Nilikuwa babangu alikuwa anazalisha, baadaye akanirithisha nikawa nazalisha. Mpaka sasa hivi hata kama na mke wako mlete tu nitamzalisha.
Yaani kumbe ndo wamekuletea mle mle. Okay, labda tuzungumzie kidogo sanaa yako kwa ujumla, kwa sababu tumekuona sasa hivi unaigiza na tumekuona kwenye Snake Boy kwa mara ya kwanza. Tukavutiwa na wewe tukasema tuje tufanye mahojiano na wewe. Ujitambulishe kidogo kwa majina, unaitwa nani na sasa hivi jina unalotumia?
Mimi naitwa Hadija Mohamed Ngatunga. Snake Boy niko kama Bi Ndiro.
Na sanaa yako umeanzia wapi? Labda wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkaji wa Msangani.
Sanganya.
Ambayo Msangani hapa kwa Matiasi.
Kwa Matias, maana yake ni hapa hapa Pwani Kibaha.
Kibaha hii, Pwani.
Okay. Okay, na kuhusu sanaa labda umeanza?
Sana kwa kweli mimi nilianza shule.
Yaani kumbe kitambo.
Nilianza shule kuigiza, si unajua tena kuna kuwaga na matukio yale haya saba saba, enzi hiyo saba saba lazima wazetu waburudishe. Kwa hiyo ndo nilikuwa nimeanzia huko.
Okay. Na kule wewe ulikuwa unaigiza tu kawaida, kurekodi kabisa kwamba kwenye TV kamera?
Kurekodi kabisa nilirekodi ilikuwa Binti Kisura kwa Nakakoso.
Okay. Mwaka gani hiyo ndo unaanza kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza mwaka sikumbuki.
Ila ni muda mrefu kidogo.
Miaka kama mitatu minne.
Okay. Na ilikuwaje wewe ukapata nafasi huko kwa mara ya kwanza? Yaani hiyo mara ya kwanza ndo unapata nafasi, ni wewe ulienda kutafuta, kuna mtu alikuona na kujua
Mimi naona kuna mtu aliniona.
akaja akakufuata? Walipokuja kuongea na wewe kwa mwanzo uliwaambiaje? Ulikuwa unahitaji nini? Labda nahitaji bwana malipo au nahitaji hiki na hiki ndo nije kufanya kazi, au ilikuwaje kwaje? Kulikuwa na ugumu gani wa wewe kukubalia kufanya kazi?
Uwe na ugumu?
Si kwamba labda mimi nipo busy bwana, sasa hivi mimi na mambo yangu siwezi labda kuja kwenye hayo mambo yenu.
Mimi moja kwa moja hawa ni watoto wangu. Kwa hiyo kama wanahitaji kuwasapoti lazima niwasapoti.
Okay.
Kwa hiyo kama napangilia. Hata kama nitakuwa na kazi yangu zingine lazima nipangilie. Kama ni kulima ulime, kama ni starehe wastareshe.
Na ndo ukapata nafasi.
Mimi nilipata nafasi. Sijajua kama nitakuja kushuti nani nzuri hivyo.
Lakini umefanya kazi nzuri, kama mtu anaweza kaona huyu mbona ana uzoefu, kama ana uzoefu mwingi sana.
Nashukuru kama watu wataniona kwamba nimefanya hivyo, lakini mimi nafanya ninavyoweza. Kama itakuwa nzuri zaidi nashukuru kama watakuwa wamempokea.
Snake Boy imekaa kama unaweza kaona kuna maudhui fulani yanayohusiana na uchawi kidogo mle ndani. Tuseme uchawi mwingi mle ndani. Wewe mwenyewe kuhusishwa na uchawi hujisikii vibaya labda?
Unajua kama mtu mwenyewe mchawi lazima utajisikia vibaya. Lakini kama sio mchawi ni sawa tu.
Kwenye jamii zetu, yani kwa kawaida tu mtoto nyoka hatakiwi. Kwa kifupi tu, yani hiyo ndo, hata kama ikitokea leo umezaliwa nyinyi kama wakunga mnajuaga, wanasemaga wakunga hata kuna mambo fulani yanatokea labda mtoto hayupo, hakuna usawa fulani, mnaona kuna kitu fulani hakipo sawa, huwa mnafanya mambo yenu japokuwa mnasemaga ni siri. Labda hii wewe kuwa kama kukaa na Snake Boy na kuendelea kumficha ina tafsiri gani kwako?
Na ndio maana nilimficha pale kitoa kijijini pale, nilipomzalisha tu. Nikampeleka sehemu kwamba kumuhifadhi ili wasimzuru. Umeona? Kwa hiyo nani yetu ile ipo tu.
Snake Boy tunaweza tukachukulia yeye kazaliwa kwa upande wa kama mambo ya kichawi, lakini kuna ambao wanazaliwaga walemavu. Unakuta kuna kijiji fulani hakina mlemavu hata mmoja, sio kama ana baraka, lakini kuna watoto huwa wanauliwa. Wewe ni mkunga kwa asili hata bila kuigiza, labda hilo unaweza kalizungumzia.
Ile wanakosea ya kusema kwamba mtu akizaliwa kwamba mlemavu muue sijui fanye. Maana zamani walikuwa naua.
Ni kweli tulikuwa tunasikia hiyo.
Akizaliwa awe zeruzeru, awe sijui yani amepinda pinda tu, Wanamaliza kule kule. Wanamfinyanga finyanga kule, wanatia kwenye nani, wanaenda kuzika wanawake. Hata wanaume hawapati habari hiyo. Umeona? Vipi? Mimba imeharibika, sijui nini nini.
Bahati mbaya.
Kumbe wamefanya maujuji kule.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi naona walivyokuwa wanafanya, walikuwa wanafanya vibaya sana.
Ndio maana Snake Boy ulimficha ili wasimuue.
Na ndio maana mimi nimemficha kama ili wasimuue. Kama ningekuwa nimeafikiana naye yule alipozaliwa yule bwana nyoka, na mimi nina uwezo wa kujua kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, kama wewe ni mbaya au ni nani, maana ndio ninavyocheza hiyo.
Unavyocheza, yes.
Kwa hiyo mimi nilivyomuona yule nyoka na watu wana hisia mbaya, nikaamua yule kumficha. Kwa hiyo watu wa kijijini kwangu wanajua kwamba yule mtoto yule keshaondoka, yani keshakufa.
Okay.
Sasa huko nilikomficha sasa ndo amerudi sasa.
Vipi kazi kwa ujumla unavyofanya, labda unaona wewe kuna vitu gani unaviona kwako ni vigumu sana, basi unafanya tu kwa sababu ndio hivyo, unaona hawa vijana wangu wanangu, ngoja tu nifanye, lakini kitu gani wewe unaona kwako hasa ni kigumu?
Mimi sina ugumu wowote ninaoona.
Ile kukariri labda script au una maneno mengi sana?
Hata kama ninao, si tunapewa kwa muda, yani tunapangiliwa kwa kweli.
Okay.
Unapewa muda, unasoma, inakukolea, ndo anakupeleka.
Kuna watu wameanza kuja kukupa pongezi, watu wako labda wa karibu, kama una watoto nini.
Yaani wengi sana, wengi wote, yani karibu wote wananisupport.
Kuna wale ambao wanakuambia tulikuwa hatujui kumbe unaweza hivi.
Wapo wanaofanya hivyo.
Okay. Clam alikupigia simu mwenyewe au kuna mtu alikuja kukutafuta?
Alinipigia Kakoso.
Kakoso mwenyewe, okay. Nakwambia bana kuna kazi huko ya Snake Boy.
Akaniambia njoo huku.
Ndio hivyo umekuja na unafanya kazi na unaona.
Kuja na ndo naajibika hivyo.
Kunakuwa na ugumu gani kufanya kazi labda na vijana? Kwa sababu wao mawazo yao labda kuna vitu labda mnakuwa muendani, lakini kwa sababu tayari upo kambini na itakuwa ufanye nao kazi na kazi mnafanya na kazi nayo.
Vijana ni watabaki kama vijana na wazee tunabaki kama wazee. Mi kwa kwangu hawajanikwaza chochote kwa kweli, najiona sawa tu, tena wananiheshimu vibaya. Kwa hiyo maana yake utofauti wa kitu labda ukute kwamba wale watoto wanakuzonga zonga, labda wanafanyaje, lakini hapa tangu yani nimefika, yani niko juu.
Vitu vingi ni kawaida.
Yani wamenikubali tu.
Na una story nao?
Na
Mna story nao na wewe unaweza ukasema umbea.
Umbea waje sasa?
Si vile tu hawa watoto wa kike wakikaa wenyewe na maneno yao. Unakuta story hii story mara hapo hapo unakuta anasemwa mwingine hapo. Yaani kati yao lile lile kundi unakuta mmoja wao tena anasemwa pale pale.
Hawa hawana. Sijasikia hivyo, sijui labda baadaye, lakini mimi kwa sasa hivi hapana.
Tutegemee kukuona kwenye kazi zingine labda zijazo.
Kama tatapata nafasi nitashukuru.
Yaani na wewe kumbe unaomba nafasi, sio kwamba tu unashukulia kwamba nitapata.
Si kwa sababu sasa hivi mimi ndo nimeanza kwa Clam. Kama atanikubali sawa, nitaendelea, lakini napenda niendelee.
Okay.
Namkubali sana yani.
Kazi lakini zinaenda, si tunaona?
Kazi zinaenda ndio.
Okay, vipi labda kwa upande wa sasa kubalance muda wewe na sanaa, kazi zako zingine labda za nyumbani na sanaa.
Kwanza kipindi kama saa hizi mimi ilikuwa ni muda wa kupumzika tu. Mimi ni mkulima. Unaona? Kwa hiyo ukulima unaanzia mwezi wa ngapi? Kama mwezi wa 12 mpaka labda mwezi wa 6. Umeona? Saa hizi yani ndio likizo la mkulima. Kwa hiyo muda huu walionichukua sina shaka.
Unaona hii kazi ya sanaa labda inakusaidia wewe kivyovyote?
Mimi kazi ya sanaa inanisaidia.
Kwa lipi labda?
Yaani najitegemea.
Okay.
Kwa sababu unapopata, yani kwa mfano wanasemaga jembe alimtupi mkulima, si ndio? Sasa na mimi nimekuja hapa siwezi nikatoka Chululu. Sasa nikitoka Chululu na watoto siwezi nikawapigia simu, halo baba, sijui mama, mimi huko leo nimelala na njaa, mafuta hamna.
Okay.
Sio rahisi.
Okay. Pamoja na yote lakini sanaa inakufanya unajitegemea mwenyewe kipato.
Kipato napata. Yani kwa watoto unampa uhuru maana wengine ndio kama hivyo.
Usumbufu unakuwa mchache kwa wana. Okay.
Ili mradi nimezaa watoto wangu wako na hela basi kila wakati Simu ikipigwa tu tena, mama huyo, hebu zima kwanza simu.
Kweli. Tayari sijui shida gani.
Inaita, ulikuwa wapi? Nilikuwa sijui kazini niweka chaji. Kumbe anakukwepa hapo.
Virungu vingi.
Virungu. Sasa tunaepukana na hivyo virungu.
Kuna vitu naona kwamba enzi zetu sisi ilikuwa hivi bwana, hawa vijana wa siku hizi labda wameharibika sana, unavyoona kwa jamii kwa ujumla, sio hao waigizaji wenzako. Kwa ujumla unaona kama labda hawa vijana mbona wanazingua sana, sisi enzi zetu hayo mambo hayakuwepo kabisa. Yaani katika mambo kwa ujumla, jamii unayoishi nayo unaona labda kuna vijana sehemu fulani wanapotoka sana ambavyo enzi zenu nyinyi havikuwepo.
Sijakuelewa kwa vipi. Kwa mjini labda hao wanaovuta. Mimi wanaovuta kwa kweli hata sipendi. Ndio hao, yani mengi, vichao vingi vimezidi kwa ajili ya bange, madawa ya kulevya, ukienda feli kule mtu mimate tu inadondoka. Yani hata ieleweki. Mimi kwa hilo hapana.
Ningetamani kama mngetunga sana yenu sasa hii kidogo itoe maonyo na huko na nyinyi.
Itabidi hiyo hiyo Klamu alizungumzia, alinidokezea kwamba nataka nifanye hivi, baada ya kutoka hapa nitafanya hivyo, kwamba ni hayo mambo ya ulevi ulevi na nini na nini, ili kuwaelimisha wale ambayo wamelala waamke.
Upende hayo mambo. Lakini na hizi zenu hayo mambo yalikuwepo.
Sisi ndo tulikuwa hatulewi kimbwa hivyo bwana.
Mnalewa kistaarabu.
Sisi tunalewa kistaarabu. Mtu unafanya kazi yako, au kama kulima unalima unaitia pombe. Umeona? Watu wanakuja wanalima, wakimaliza wanaenda kupiga pombe.
Ilikuwa inafikia labda kipindi na nyinyi mkiwa sasa wasichana wadogo, labda kuna wazee wanakuja wanambia, mambo ya vijana wa siku hizi, sisi enzi zetu hatukuwa hivyo.
Uwenzi huo kila sehemu utafika. Hata atakayezaliwa leo atasema mimi hata mimi enzi zetu sisi hatukufanya hivyo.
Na nyinyi mlikuwa mnaambiwa hivyo mkiwa
Lazima tuambiwe.
yaani wasichana wa siku hizi ovyo kabisa, sisi enzi zetu hakuna mambo kama hayo kabisa.
Walikuwa wanasema kwamba yani vijana wa sasa hivi, manake walikuwa wanashirikisha wote.
Kipindi hicho sasa nyinyi ndo vijana.
Walikuwa wanashirikisha wote kwamba sisi yani tunapenda labda ngoma, kulima saa nyingine hatutaki. Si unajua mambo ya vijijini, maana mimi nimezaliwa kijijini.
Hamkuwa na zile za kutoroka kutorokea da.
Hapana, hapana, mimi mbali sana.
Okay. Umezaliwa kijijini lakini ni mkoa huu wa Pwani.
Hapana, hapo kwa Matias ninapokuambia kwa Msangani nilihamia tu. Lakini mimi mzaliwa Kilwa, Lindi.
Okay, Lindi. Lindi sasa nyinyi ndio mlikuwa mtorokei kuja mjini kweli?
Kwa hiyo mbali sasa. Kutembea kwa mguu utatembea?
Si mnapanda daladala, sijui watu wanasema mnakuja kufanya mjini kazi za house girl.
Amna. Kwanza mimi babangu alikuwa mdhibiti, alinidhibiti. Unajua kudhibiti? Ni kwa muda huo sina.
Okay mama, asante sana. Labda kwa ajili ya mashabiki nini unaweza kuongea tunapomalizia?
Mimi kwa jina la usanii Bi Ndiro, nawakaribisha wapenzi wangu waendelee kutusapoti. Tunawaletea hiyo. Kwa hiyo tunaomba msikose. Kila baada ya siku mbili kitu kinaruka.
Hamna ile ya kusema jamani mashabiki zangu mnifollow Instagram kwa majina naitwa Bintilo, Bintilo cute. Au ile nini cute Bindilo. Wakufollow basi Twitter.
Aya basi wanifollow hiyo. Nitatukana bwana, nitakufyolo. Mimi mwenzako mimi sielewi. Unajua mimi huko watu wa Mkoloni tena njomba. Mkoloni sasa ukinichanganyia machungwa na maharage kwa kweli anakuwa mbaya.
Okay baba, asante sana kwa muda wako.